Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunashukuru Mungu kwa nafasi zote hizi anazotupatia kushirikiana maneno ya uzima. Hebu tuombe kabla sija kushirikisha hili neno. Bwana Yesu, tunasema asante kwa nafasi nyingine umetupatia kushirikiana maneno ya uzima, kupeana moyo, kupeana nguvu ya kusonga mbele, kupeana hekima ya kutoka na maandiko yako, kukumbushana yale ambayo unasema Bwana nasi. Bwana, ninatiisha mazingira na vyombo vyote vinavyotumika kutoa neno hili, na yule anayesikiliza yakambadilishe, yasiingilie sikio moja yakatoka lingine. Tunakushukuru, tunakuhimidi katika jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina, amina. Mpendwa wangu, unajua Mungu anasema na watu na nawahurumia wale ambao wanaamini kwamba Mungu anapaswa kusema na wanadamu kwa njia moja tu, kutumia mahubiri ya wachungaji tu. Hawaamini kwamba Mungu anaweza kusema na wanadamu. Nawahurumia sana kwa sababu kuna wakati neno lilikuwa linanijia, linaniambia mara kwa mara kwamba kumbusha watu, hasa kina mama unaoongea nao, kujazwa Roho Mtakatifu ni lazima. Ni lazima ili kuingia mbinguni. Kwa sababu gani? Nikaambiwa mfano, asiye na Roho Mtakatifu ni sawasawa na mtoto anayejaribu kuvuka barabara, mtoto mchanga anayetambaa. Atafika wapi? Hili neno, kuna mtumishi wa Mungu alikuwa amepewa maono, amepewa ufunuo na Bwana wa kinabii, akawa ameelekezwa, ameoneshwa, ambalo nitashirikisha na wewe kwa sababu wengi wanaweza wasimsikilize. Nitajitahidi Mungu anipe neema, linki ya video yake iwe chini hapo. Hiyo video imetafsiriwa Kiingereza na Kiswahili. Itakusaidia ukifuatilia huyu mama, Mungu anavyomtumia, safari yako ya kwenda mbinguni haitabaki vile ilivyokuwa. Mfuatilie na usubscribe kwenye channel yake, na Bwana Yesu atakubariki. Alioneshwa hivi: katika Wakristo wateule wanaotegemea subiria Bwana kwenda mbinguni, wapo wa aina nne. Nikaelewa vizuri sana na nikajua mimi niko wapi, na nikawa namuomba Mungu ninataka niufike wapi. Aina nne. Wa kwanza, wamekaa chini wamenyoosha miguu. Wapo wamekaa wanasubiria unyakuo, wanasubiria kwenda mbinguni. Wamekaa chini sakafuni wamenyoosha miguu. Nadhani mnanielewa hilo. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili, wameondoka kwenye ile ya kukaa chini, ni kama sasa wamechuchumaa. Wamechuchumaa. Unajua chuchumaa ni kama mtu ameanza kuinuka. Wamechuchumaa. Na nitakueleweza mimi nilivyoelewa vizuri zaidi, nilivyofunuliwa zaidi kutokana na hilo. Hao ni aina ya pili. Aina ya tatu, wamesimama wima, wanamsubiria Bwana wakitegemea kwenda mbinguni. Wamesimama wima kwa miguu yao miwili wakisubiria kwenda mbinguni. Aina ya nne, miguu yao, jinsi wanavyokwenda na Bwana, jinsi wanavyoenda na Roho Mtakatifu, miguu yao imeshaanza kuinuka. Yaani hao unyakuo ukitokea ni kwenda juu tu. Utaniambia kati ya hao wanne walioko tayari kunyakuliwa ni yupi? Jibu sahihi ni hao wanne. Yaani maana yake ni nini? Nitaanza na wale wa kwanza. Wa kwanza wamepokea wokovu, wamekaa wamenyoosha miguu. Unajua mtu aliyekaa amenyoosha miguu akihitaji umletee kitu, si ataagiza umletee? Amekaa amenyoosha miguu. Ikitokea vita inabidi akurupuke au shambulizi anatakiwa amke akurupuke aondoke, au vita inatakiwa amke apigane. Ana juhudi, ana hatua za kuchukua mpaka asimame.
Atafute silaha yake iko wapi, apambane. Wamekaa wameridhika na wokovu, wamejiaminisha na wokovu, ndio waliokaa. Huyo ni aombewe, asomewe neno, anasubiri Jumapili ndio anachukua Biblia. Bahati hata akibeba Biblia kwenda kanisani. Huyo ameokoka huyo. Afungi, aombi. Na akifunga akiomba, anafunga kuomba, mimi naitaga ile ya kitoto. Huyo ndio wa kwanza. Amepewa neno, yani huyo asogei. Yani asogei, apige hatua sana. Dhambi zile zile zinamsonga. Ila anajiita ameokoka. Anaanguka kwenye kuzini, anasema mimi nimeokoka, ila huyo bado anatakiwa afanye nini? Bado anatakiwa ajiweke vizuri karibu na Mungu sana, ashibe neno sana, ale neno sana, achukie dhambi sana, amlilie Mungu sana, amtoe pale alipo. Yaani aamke asijiaminishe. Na kuna nchi hizi zinazoongea Kiingereza wana msemo hatari sana waliookoka. Wanasema mimi nimeshaokoka, nimebatizwa kwa jina la Yesu, nimepokea tiketi yangu ya kwenda mbinguni, naenda mbinguni. Wana huo msemo sana kwenye makanisa. Lakini hawajagundua kwamba kuanzia mchungaji mpaka yule mtoto waliozaliwa juzi, watoto hao wadogo chekechea wa Sunday school, Mungu hasemi nayo makanisa mengi yao, hasemi nao tena. Kwa hiyo hawezi hata kuwaonya Mungu kuambia hii njia acha, hayo mavaaji acha, hayo maneno acha. Hao ni aina ya kwanza. Aina ya pili, wamechuchumaa. Yaani ni kama wameanza kuamka, lakini kuna nguvu inawazuia, wanabaki pale chini. Hao bado wanaamini ni wale waliookoka, lakini wanaamini hawahitaji kufunguliwa, hawahitaji kufuatilia mavifungo. Anasema Yesu alimaliza yote msalabani. Hawahitaji kufunguliwa, hawahitaji kuomba, hawahitaji kufunga, hawahitaji kusoma neno, hawataki kufuata mafundisho yale ya utakatifu. Yanawakwaza. Yanawakwaza sana. Tena huyo anasema mimi mbona majibu yangu najibiwa maombi, nikiomba najibiwa na nina mapambo. Huyo anaamini atanyakuliwa, ataenda mbinguni. Wote hao makundi hao mawili unakuta hata kuombea watu, yeye ni yeye tu, anaombea vya kwake, maisha yake, mafanikio yake, nini yake, hivyo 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 hivyo. Nikuulize swali, ukiwa umechuchumaa, kuna maombi gani utafanya umechuchumaa? Ni kama nusu umekaa, nusu hujasimama, yani hujaueleweki. Niseme basi ni ndio hao vuguvugu. Inawezekana hao ni wale vuguvugu, nilivyoelewa mimi. Wamo kwenye kanisani, wao kwenye kundi la wanaoita wameokoka. Watatu ni yule aliyesimama. Amesimama, lakini kumbuka miguu wote hao watatu, aliyekaa, aliyechuchumaa na aliyesimama, miguu yao bado imeshikwa ardhini. Ina maana dunia imewakamata, kuna mahali dunia imewakamata. Ndipo walipo Wakristo wengi waliookoka, bado wamekamatwa na masongo ya dunia hii. Yaani wanashindwa kuchanganua. Unajua duniani inabidi tuwe na kiasi. Tutafute maisha, tutafute pesa, tutafute elimu, tusomeshe watoto, tujenge nyumba ndio, tulime mashamba, lakini kipaumbele ni safari ya mbinguni. Yaani tuwe tayari muda wowote. Tunasema na Bwana muda wowote. Anaweza kusema na wewe, anakwambia leo unafunga. Anakwambia hapa usipite, hapa usiongee, hapa umeongea vibaya, tubu. Hivyo mtu amesimama lakini dunia imemshika. Kuna vitu bado vimemshika. Bado kuna masababu yamo na kuna vitu ambao kuna vigezo kabisa vya uhakika vimemshika vikamzuia kuingia mbinguni. Hivyo vingine vinachukua muda, vinabidi kuomba, kufunga, kuvifanyia kazi, viachane nasi. Dhambi sugu, madeni, madeni sugu, vifungo, Kuna vitu tumeshikilia ambavyo havina maana ya kwenda mbinguni. Vinatuzuia kwenda mbinguni. Masababu, makwazo, tusamee, tuachie. Kuna watu itabidi tuachane nao ili tusonge mbele kwa safari ya kwenda mbinguni. Tufuate kutii vile Mungu anavyotuelekeza. Kuna wengine itabidi tabia tuachane nao. Tubadilishe maisha, tubadilishe tunapoishi, tubadilishe mifumo ya maisha, tubadilishe, tubadilike. Tuchukue nini wanasema sacrifice, tujitoe dhabihu. Siamini kabisa kuna wachache ambao zaidi ya watoto wachanga na watoto wadogo sana ambaye ataingia mbinguni bila kulipia gharama. Gharama ya kupita katika njia nyembamba iendayo uzimani. Mathayo 7:13 na 14. Tunataka kushikilia tuonekane kama wa dunia, tunataka tuonekane wa kisasa. Haikatazi mtu kuwa msafi, kuwa mtanashati, lakini kuna gharama. Mungu atusaidie. Kuna vitu tunashikilia vitatuponza. Tumeshikiliwa na kulea familia, kulea watoto, watoto wasome, lakini tunasahau tutaulizwa kwa ajili yetu sisi na hao watoto tunaowasomesha, tunaelekea mbinguni. Wako tayari? Mtoto wetu mmoja wetu akichukuliwa na Bwana kwenye mauti, mtoto mdogo, tumemfundisha vya kutosha kumtayarisha kwenda mbinguni? Wale wakubwa ambao ni wabishi hawasikii, tumewaombea vya kutosha, tumewashuhudia vya kutosha kwa ajili ya kwenda mbinguni? Hao ni waliosimama, miguu yao bado imeshikwa nini? Na dunia hii. Walio tayari ni huyo wa mwisho ambao miguu yake imeanza kuinuka, hakanyagi tena mambo ya dunia hii. Yaani huyo ni mtu ambaye haeleweki, anaenenda jinsi Roho wa Mungu anavyomuongoza, anaishi Roho wa Mungu anavyomuongoza, anajitahadhari, anajitunza, anajikuwa makini sana, haweki mavitu moyoni, hashiki vitu moyoni. Akikutwa na makwazo hashangai sana, kwa sababu anakumbuka kwamba dunia hii bado wengi wamekamatwa na adui, bado wengi wana mapito, wengi wana vifungo, wengi bado Bwana Yesu anawashughulikia hata ndani ya kanisa. Wameokoka, wako ndani ya kanisa, lakini bado wana mapito. Yaani anakuwa shetani anapojaribu kumletea mitihani, sio tu hata shetani, maisha tu, mapito yanapomletea mitihani, mtihani ambayo ina uhakika ya yeye kuanguka kwenye dhambi kupitia madhaifu yake. Unajua mwingine hanywi pombe, hafanyi uasherati, hafanyi uzinzi au haibi, ila ana udhaifu wa kuongea sana, ana udhaifu wa kunung'unika sana, kuteta sana, kusengenya. Roho wa Mungu anamwambia wewe usipoteze kuingia mbinguni kwa ajili ya hiyo tabia, acha. Hicho kitu unachotaka kujielezea kwa huyo mtu, acha. Hivyo mlivyoongea na huyo mtu, tubu. Hata mawazo, yani Roho Mtakatifu mpaka anamlinda mpaka mawazo yake. Unavyowaza hivyo ni vibaya, acha. Na ni mtu wa toba na utakaso na kutengeneza. Anatengeneza. Ana mtumishi wa Mungu mahali, ana mchungaji wake mahali, au ana mtumishi wa Mungu mahali, ana wakukiri, yani wakukiri dhambi zake. Nilikosea hapa, nilikosea hapa. Sio yule anayejiaminisha nimepiga magoti mbele za Mungu peke yangu nikatubu imetosha. Yaani akili yake pamoja anafanya shughuli zake kila siku. Kila siku ni Mungu leo wapi? Mungu leo kazi gani? Mungu leo nani nitasema naye neno la Mungu? Mungu leo niombee nani? Niombee nao vipi? Niwaombee vipi? Nani? Kuanzia watumishi wa Mungu, waumini wenzie, watu wa familia, watu wa nyumbani kwake. Mungu leo nisamee, sijasoma neno vya kutosha. Ataambiwa sikiliza basi maandiko, lakini uje ukae na Biblia usome. Anaelekezwa.
Hatua kwa hatua kwa hatua. Yaani ni mtu ambaye vile Roho Mtakatifu anaongea naye muda wote, miguu yake imeacha kushikwa na mambo ya dunia hii. Ina maana anajitoa, ana shughuli nyingi, labda ni mama wa nyumba, ana majukumu, anaamka mapema asubuhi, awe na muda wake na Bwana. Na ule muda wake na Bwana anajitahidi kuuboresha. Manake haridhiki ule muda wa Bwana anaokuwa nayo, anauboresha. Na katikati ya siku inavyoendelea, anajitahidi kuwa moyoni mwake yeye anatafakari tu neno la Bwana. Anaongea, anasikia sauti inamsemesha vitu fulani, inamuelekeza vitu fulani, inamuonya vitu fulani, inamfariji. Ana neno la kutosha ndani yake. Ile mstari wa Zaburi 119 mstari wa 11, neno lako nimelificha ndani yangu nisikutende dhambi. Ina maana yeye hakuna kitu kimemshika hapa. Akiambiwa toa sadaka fulani mahali fulani na iko katika uwezo wake, anamwamini Mungu, anatoa, hajiulizi maswali mawili. Kwa sababu anahesabu akaunti ya kule benki mbinguni na akaunti ya hapa. Mungu anampa neema, ni neema. Kutoa ni neema na ni imani. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Hajashikwa na dunia. Mwingine bado, yule ambaye ameshikwa na mapambo, ameshikwa na anaelekezwa nguo hiyo haifai, kitambaa hicho hakifai, mapazia hayafai. Anaona yule wale waliokaa, wale wengine waliokaa na waliochuchumaa na waliosimama, wanaona hiyo too much. Wokovu ndio hivyo. Kuna pattern zingine hazina shida. Kuna michoro mingine haina shida. Ila michoro yenye shida, Roho Mtakatifu anamwambia huo hapana. Huwa ana sababu. Mimi huwa nashangaa kuna wakati unakuta umenunua kanga, toka umenunua huna amani kuivaa. Huna amani kuiweka mwilini. Ukiona roho ina sita, ukiona roho haina amani, mpaka unafikia unaambiwa hiyo itupe. Sio ya kumpa mtu, tupa. Nauliza maswali, ndio maana unakuta hatueleweki, tunaonekana tumechanganyikiwa. Kuna vitu fulani unaelekezwa, hichi acha kula kitu cha aina fulani. Uulizi maswali, wewe unafuata. Sasa katika hayo makundi manne, mpendwa, kila mtu kila siku, mimi nianze na mimi kwanza. Ni kujiuliza, Mungu, niko kundi gani? Hapa ninapopita, niko kundi gani katika hayo manne? Mpendwa wangu, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Na ni wenye nguvu tu ndio watashinda. Naomba nikushirikishe maandiko ambayo kwa muda wako andika haya, hii audio irudie, unakili ya maandiko. Yanahusiana na unyakuo. Yapo kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Tasoma Danieli 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Danieli 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mathayo 24, soma kuanzia mstari wa 27 mpaka 31. Mathayo 24 mstari wa 27 mpaka mstari wa 31. Halafu tunaonywa tuwe makini, hatujui muda gani Bwana Yesu atarudi. Mathayo 24, huo ni mstari wa 42. Mathayo 24 mstari wa 42. Halafu Marko 13, tusome kuanzia mstari wa 32 mpaka 37. Marko 13 kuanzia 32 mpaka 37. Luka 12 mstari wa 40. Luka 12 mstari wa 40. Luka 17 mstari wa 34 mpaka 37. Luka 17 mstari wa 34 mpaka 37. Halafu Warumi 10 mstari ni wa 9. Warumi 10 mstari ni wa 9. Halafu waraka wa kwanza wa Korinto 15 mstari wa 52. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 15 mstari wa 52. Wathesalonika 1 sura ya 4 mstari wa 16 na 17. Wathesalonika 1 mstari wa sura ya 4 mstari wa 16 na 17. Tarudia. Wathesalonika 1 sura ya 4 mstari wa 16 na 17. Halafu Wathesalonika hiyo hiyo 1 sura ya 5 mstari wa 5, halafu usome mstari wa 9, mstari wa Samari. Wathesalonika 1 sura ya 5 mstari wa 2 na wa 9. Mstari wa 2 na wa 9. Wathesalonika wa pili sura ya 2 utasoma mstari wa 3 mpaka wa 7. Wathesalonika 2 sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 7. Tutamalizia na Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 10. Alafu Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 2 hadi wa 5. Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 2 mpaka wa 5. Bwana Yesu awabariki sana. Tusiache kuombeana katika hii safari. Tusiridhike tunavyoenenda katika hii safari. Tuishi katika toba, utakaso na kujichunguza, hasa mawazo yetu tunavyowawazia wengine. Saa nyingine unaweza ukamkosea Mungu kwa sababu ya vifungo unavyopitia, kwa sababu ya mitihani unayopitia. Usilaumu watu wengine, kwa sababu kuna mpendwa wangu na mmoja huwa akiomba anapenda kuomba kwa ajili ya akisha tubu anaomba na kuombea mahitaji mengine ya watu, anaomba Mungu amuongezee nguvu, neema na matumaini. Nguvu ya kiroho, neema na matumaini, neema ya kutimiza yale Mungu anayotaka tutimize, neema ya kufanya kazi ya Mungu vile anavyotaka kwa viwango vyake, kwa kiasi chake. Matumaini, kutokukata tamaa. Ukiwa una hivyo vitatu, matumaini yanaenda na imani. Ina maana hutakutwa na ile dhambi ya waoga na wasioamini watakaoishia kwenye ziwa la moto. Usiridhike na usichoke na hii safari. Usikate tamaa. Kama bado unapitia mitihani fulani, usikate tamaa. Kumbuka Yesu aliyeshinda mauti, Yesu Kristo wa Nazareti, aliyeshinda mauti na kuzimu. Yesu Kristo ambaye alikuwa anafufua watu enzi hizo, anafufua watu wafu mpaka leo. Anaponya ukimwi, anaponya kansa, anaponya waliofunguliwa, vichaa akili zinawarudia, waliofungwa wanarudi. Wapo shuhuda nyingi mno za kutosha. Mno. Yeye ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yesu ni yule yule. Pambana, pambania mbingu, pambania paradiso. Pambania paradiso. Mwisho wa siku, haya mahangaiko ya hapa dunia tutayaacha. Miili hii tunayohangaikia tutaiacha, itaoza. Pambania nafsi yako, itaishia wapi? Roho wa Mungu akupe neema na akufunulie kila kitu katika maisha yako. Hiki unaambiwa endelea kuomba, usikwazike na huyu ambaye unaendelea kumwombea. Unaona mabadiliko sio unavyotegemea. Ni wewe labda ni mke unaombea mume, unaombea mtoto, unaombea kijana, unaombea binti, unaombea ndugu zako. Acha Roho wa Mungu afanye kazi yake. Wewe omba alafu amini. Kazi yako ni kuomba na kuamini na kutenda mema. Usiwatendee mabaya, usiwawazie mabaya. Usiwawazie mabaya kabisa, watoe moyoni, wasamee, wasamee. Nilikuwa ninaongelea kuhusu kuombea toba wanaotukwaza, hasa hao ambao ni wenzi wetu wa ndoa. Labda mtu ulizaa na mtu alikutendea mabaya, alikutendea udhalimu, msamee, muombee toba. Haina maana alichotenda ni chema, ila muombee toba, kwa sababu wale watoto uliozaa naye wasibebe yale matokeo. Kuna ambao wametii na wameanza kuona matokeo.
Bwana Yesu awabariki sana. Mimi kazi yangu ni kuzidi kuwaombea, kwa sababu yale mateso, makosa wanayofanya, na wengine hao baba watoto wao hawajaokokaga, bado wanaendeleza wanajaziliza mazambi. Ina maana hiyo ni kazi yako wewe mama uliyezaa wale watoto au yule mtoto. Hiyo ni zoezi endelevu. Wewe omba tu, muamini Mungu anatenda. Omba, omba laana, ukosefu, vifungo, adhabu ambazo zinatokana na dhambi za yule. Mwingine anasema sio maandiko. Wewe tulia tu, hujapita mapito, hujaona mapito. Tulia, tulia kabisa. Endelea kuomba, endelea kumwamini Mungu, endelea kushiba neno, endelea kumwamini Mungu na kutunza utakatifu wako. Fanya mabadiliko ili uongeze kuwa na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Fanya mabadiliko. Jinsi unavyotembea na Yesu ndivyo unavyoongeza mamlaka katika ulimwengu wa roho. Achana na vitu hivi vinavyotunajisi najisi hivi. Tafuta somo nilifundisha kuhusu unajisi, itakusaidia. Bwana Yesu atubariki, atutie nguvu na tuwezeshe. Ubarikiwe sana.